Ngoma mpya ya Dulla Makabila inayokwenda kwa jina la Pita Huku imeweza kumsababisha kuitwa BASATA, lakini pia amefuta posti zote, na kubwa kuliko ambayo limemsababisha Dulla Makabila kuweza kuitwa ni hii hapa clip.
We kwanza unalana chumbani kwako kuna mafuta kila kona.
So nafikiri mnaelewa hapo anachokizungumza Dulla Makabila, na wengi wenu najua mmeshasikiliza kwa undani na kwa urefu zaidi kuhusiana na hii nyimbo ya Dulla Makabila ambayo amekemea vitendo vingi sana vya dhambi ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu, ikiwemo ushoga, usagaji, manabii wa uongo pamoja na watu wengine wengi wanaofanya dhambi zao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumponza Dulla Makabila ni hii clip ambayo inamuonesha huyu kaka ambaye amemuimba kama shoga.
Unapenda kwa mpalange, mtume hataki hata kukuona. Awe shoga pita.
Sijui mnanielewa eh? So Alikiba pia aliweza kureposti katika ukurasa wake wa Instagram na hii ikamfurahisha sana Dulla Makabila na kuona kwamba okay, kumbe nimefanya kitu kikubwa. Lakini ghafla penvu ikatoka taarifa kutokea BASATA ikimhitaji Dulla Makabila waende kufanya majadiliano ya huo wimbo wake. Barua hiyo ilikuwa inasema kwamba husika na kichwa cha habari hapo juu ni wito wa kikao. Then ikaandika kwamba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA linapenda kuwajulisha kwamba kutakuwa na kikao kitakachofanyika tarehe 21 mwezi wa 12 2022 siku ya Jumatano katika ofisi za baraza lililopo Kivukoni, jengo la utumishi, kuanzia muda huo hapo. Ajenda ni kikao, ajenda ya kikao ni kujadiliana kuhusiana na wimbo wa Pita Huku. Hivyo unaomba kuhudhuria kikao hiko bila kukosa. Hayo maneno yanaelezwa Dulla Makabila eh. So Dulla naona mambo ilikuwa ni mengi kweli kweli, kichwa chake kikavurugika baada ya kupokea huo ujumbe. Sasa baada ya kuweza kufika pale BASATA na kuweza kuelezwa shida ama tatizo ama kujadili huo wimbo wa Dulla Makabila, na Dulla akajitetea alivyojitetea, na kama hujauona bado nenda kautazame YouTube, alafu utaelewa kwa nini BASATA waliweza kumuita. Sasa baada ya Dulla kuweza kujitetea, BASATA wakaweza kutoa ufafanuzi kwa nini walimuita Dulla Makabila, na mwafaka pia umeweza kupatikana.
Mtu kama hajausikiliza ule wimbo kuanzia mwanzo au mwisho, yeye anaruka na kile tu kipande, anaweza kafikiri kwamba hivi hapa Dulla Makabila anataka kumwambia huyu msanii kama aliyeigiza pale kama ndiye shoga, au anataka kuwaeleza vipi, au anazungumzia habari ya mafuta, anataka kupromote ushoga au anataka kufanya kitu kama hivi. Lakini kama haujasikiliza wimbo mzima, unaweza ukajikuta uko pale. Sasa kile kipande kinaleta taharuki. Watu wengi wanasema bwana, mbona inakuwa ya. Sasa wimbo kama huu tunasikilizaje sisi na watoto wetu tunaanza kufanya mambo ya ushoga, mambo ya nini na nini. Kwa hiyo kipande kimeleta taharuki.
Kwa kifupi ni kwamba BASATA waga wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, na comments nyingi za watu zilikuwa nyingine zinaongea hivyo anavyozungumza hapo mheshimiwa, lakini nyingine zimemtetea sana Dulla Makabila. Sasa ukitaka kuamini kwamba BASATA waga wanafuatilia pia comments za watu, siku ya jana baada ya hiyo barua kuweza kutoka, watu wengi walicomment na kusema kwamba huo ni uonevu, mbona Dulla Makabila hajafanya jambo la ajabu, mbona Dulla Makabila amejitahidi kujaribu kuelimisha watu kuhusiana na masuala ya dhambi na kuwaomba watu waachane na masuala ya uchawi, ushirikina, unabii wa uongo, huo ushoga, ndivyo vitu ambavyo alikuwa amejaribu kuvilenga. Sasa kwa nini nyinyi BASATA mmemuita? Lakini sasa BASATA hawakuweza ku cancel huo wito wao, isipokuwa walitaka tu waweze kufika na waweze kujadiliana, kwa sababu tayari walikuwa wameshamuita kwa barua kabisa na Dulla alikuwa ameposti. So wakabadili maamuzi yao.
Lakini ukweli ni kwamba ukisikiliza wimbo mzuri mzima tu, wimbo mzuri, kwa sababu amejikita zaidi katika kuikanya jamii, kuionya jamii. Anasema bwana, watu wanafikiri kwamba wewe unawezekana ni mchungaji mzuri, lakini kumbe kuna mambo mengine. Lakini amezungumzia mambo ya ulevi yako mle.
Kuhusiana na masuala ya uchungaji hapo, nafikiri pia aliweza kuwagusa watu wenye dini zao na kuona kwamba okay, so kwa nini amempeleka mchungaji motoni? Kwa sababu Dulla Makabila katika hii wimbo yeye aliigiza kama mmoja kati ya watu ambao wanasaidia kutoa hukumu. Kwa hiyo akamhukumu mchungaji kuelekea motoni kwa sababu alikuwa ni mchungaji wa uongo, yani ni pasta lakini anafanya vitu vya hovyo na waumini. Kwa hiyo pengine kuna watu ambao waliweza kupaniki na BASATA nao wakaona hiyo kitu na ikawapelekea wao kuweza kutazama huu wimbo kwa jicho la tatu, lakini pia alimpeleka mlevi mbinguni. So mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalileta mkanganyiko, lakini good thing ni kwamba tayari wameshaelewana na BASATA pia wako upande wa Dulla.
Kwa hiyo ukiangalia context nzima, kama msanii anajaribu kufikisha kwamba bwana, kwenye jamii mambo kama hayo si mambo mema, lakini pia anatukumbusha kwamba yawezekana wanaoamini, naamini Wakristo, Waislamu wote wanaamini kwamba bwana, ukitenda mambo mabaya duniani kuna moto. Kwa hiyo tumezungumza, lakini mimi ujumbe wangu mkubwa tu, tulikuwa tunakwenda naye moja kipengele kimoja badala ya kingine, kwamba hata sasa maadili yetu, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa na yeye kama msanii, siku zote mimi nimejaribu kuwauliza maswali mengi, si wasanii lakini promoters, managers, directors, kwamba unapoamua kufanya kazi ya sanaa ujue kwamba kazi ya sanaa inapokwenda kwenye jamii, kila jamii na kila mtu kwenye jamii anaweza akatafsiri tofauti. Kwa hiyo
Okay, so mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumemuelewa kaka mkubwa, eh?
yawezekana wewe ulifikiri ujumbe huu hapa bwana ndo nimeua, kwamba bwana hii ngoma ikitoka bwana hii bwana nimeua, hakuna mtu anaweza kunifika. Kumbe watu wamekwenda kutafsiri vingine.
Okay, so BASATA wenyewe pia wameelewa kwamba Dulla alikuwa na maana nyingine na hao watu wakaja wakatafsiri vingine, ama wenyewe BASATA pia wakawa wametafsiri vingine, ama wakadhani huo wimbo unaweza ukatafsiriwa kwa namna nyingine katika jamii. Sasa hebu twende kwanza tukasikilize kidogo wimbo wa Dulla Makabila, alafu tuweze kuona kama kuna makosa mengi ambayo Dulla ameyafanya na kitu gani basi Dulla Makabila angekirekebisha, kwa sababu ameongelea imani, na kama ambavyo unajua kwamba hii Tanzania yetu watu wengi wana imani mbili, either ni Wakristo ama Waislamu. Sasa hizi imani ndizo ambazo Dulla ameweza kuzizungumzia katika huu wimbo wake.
Bwana. Mchungaji pita huku,
Huyo ni pasta bana, anaambiwa pita huku kwa sababu ya vitendo vyake viovu.
nagombana, yani unalewa mpaka unajikojolea.
Huyo vitendo vyake ni vya kulewa, lakini angalia atakakopelekwa. Ha? Yaani pasta amepelekwa kubaya,
Vipita huku
then mlevi anapelekwa mbinguni. Sijui mnanielewa. Sasa hivi vitu vilileta tafsiri tofauti ama vilizua maana tofauti, maana mbalimbali kutokana na mtu ambavyo yeye alikuwa anafikiria, kwa sababu watu tunaamini kwamba wachungaji ni watu ambao ni watakatifu, ni watu ambao tunatakiwa kuwaiga, ni watu ambao ndio role model wetu hao.
tu anatelekeza mpaka familia. Ada ya watoto wake ikifika
Hapa ilikuwa anamzungumzia huyu ni Changudoa, kwa hiyo ametumia watu sahihi, yani ametumia binadamu kama props.
mbele ya shemeji zako napita na kanga.
Of course amechambua matukio mengi sana ambayo watu wabaya wanayafanya, malaya, wachawi na kadhalika.
Haya, pita huku.
Malaya akaambiwa apite huku, mchawi kapita huku, pasta kapita huku. So ukisikiliza pia kwa makini huu wimbo, nafikiri utaelewa kwa nini Dulla Makabila ameweza kuyazungumza yote hayo. Sidhani kama wewe utakosa kuelewa, mimi naamini tu utaelewa kwa nini Dulla Makabila ameweza kuzungumza yote hayo, kwa sababu sio kila mchungaji ataenda mbinguni na sio kila mlevi ataenda motoni. Sasa hapo mkae mtafakari, muelewe zaidi. Na wimbo kwa kifupi haujafungiwa na BASATA, isipokuwa watu ambao mnapenda kujaji jaji sana mmeambiwa musikilize kwa makini. Mimi sina la ziada, bye bye.